Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Lakini nikukumbushe jambo kubwa na jambo muhimu zaidi ni PMBet. PMBet wanakuambia pesa yako ndogo ni ushindi wako. Pesa yako ndogo ya siku hii leo ambapo unakuja kushuhudia ladha ya kandanda nyumbani hapa ya Ligi Kuu ya Tanzania NBC Premier League 2023 2024. PMBet wanakuambia utofauti wako ni wewe kubashiri kupitia wao. Bashiri sasa kupitia promotion yao Super Sport, basi pesa yako itaingia kuwa na thamani kubwa kulingana na ile kodi ambayo utakuwa umeweza kujivunia. Weka mkeka wako vizuri pale, shona kabisa kwa uzuri, lakini pointi ambazo utazizalisha zinakupelekea kuingia ndani ya leaderboard ambayo mwisho wa siku unaenda kuwa miongoni mwa watu ambao wanaingia ndani ya draw ya kujishindia gari kali kabisa aina ya Toyota IST. Bwana, huu ni utofauti mkubwa zaidi ambao PMBet wanakusogezea. Mimi nafahamu kuna wengi ambao wanabashiri, kuna wengi ambao wanacheza michezo mbalimbali, lakini PMBet wanakuambia pesa yako ina thamani kubwa sana. Cheza nao ili uishi kifalme zaidi. www.pmbet.co.tz ama pmbet.co.tz. Hii ni website ambayo itakupeleka moja kwa moja katika kurasa yao ili kuweza kucheza michezo yote ambayo wanakusogezea. Hapa nimekugusia promotion ya Super Sport, lakini unajua nini ambayo inaendelea huko ndani ya PMBet? Salia nami mwanzo hadi mwisho nikakusogezea yale ambayo yanapatikana huko. Tarehe 20 ndani ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Karibu sana, tuendelee kuyazungumzia leo hata michezo. Karibu sana siku adhimu ambayo watu wengi sana walikuwa wanaisubiri, haswa vipenzi vya soka, mashabiki wa kandanda kutokea hapa nyumbani, Simba pamoja na Young Africa, namna gani ambavyo walikuwa wakisubiri siku hii adhimu kwa hamu kubwa na shauku kubwa ya kuja kuyafahamu yale yote ambayo ilikuwa ikizungumzika kwa wiki nzima, siku zote ambazo zilikuwa ni siku za maandalizi kuelekea siku hii ya leo ya tarehe 20 ndani ya mwezi huu wa 4 mwaka 2024. Mimi acha nikujuze tu ni ligi ya kandanda Tanzania Bara, NBC Premier League, namna gani ambavyo watani wa jadi kutokea Kariakoo, Yanga pamoja na Simba, ama tukimzungumza Simba pamoja na Yanga, na hisi tunakuwa tunaelewana kwa uzuri zaidi, ladha na upinzani mkubwa ambao upo kwa wasimu hawa wawili pindi wanapokutana katika michezo yao ya namna moja ama nyingine. Lakini tukizungumzia dabi ya Kariakoo ni ule hali ambayo watani wa jadi kutokea Kariakoo, Simba pamoja na Yanga, kama nilivyoweza kukujuza, wakikutana, ushabiki pamoja na utani wa jadi unazidi kuendelea. Tumefahamu, tumesikia mengi zaidi kutoka kwa viongozi wa pande zote mbili, viongozi wa Simba pamoja na viongozi wa Yanga, lakini bila kuwasahau wasemaji wao, mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga wameyazungumza makubwa zaidi kuelekea siku hii ya leo tarehe 20, namna gani ambavyo wote hao wawili wana matamanio makubwa ya kuvuna ushindi hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Na kama unavyoweza kutazama nyuma yangu ni picha adhimu kabisa ya dimba hili la Benjamin Mkapa, dimba ambalo limebeba historia kubwa zaidi ya kandanda hapa nyumbani, dimba ambalo lina rekodi nyingi zaidi za kimichezo kutokea hapa nyumbani, namna gani ambavyo Simba amekuwa mtawala katika dimba hili, lakini pia hata tukizungumzia Young Africa naye na utawala wake hapa katika dimba hili la nyumbani. Tunafahamu ni dimba kubwa zaidi, dimba lenye hadhi kubwa zaidi nchini kwetu Tanzania, lakini leo linakuja kubeba nyekundu na kijani hapa, namna gani ambavyo majira saa 11 kamili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, ndani katika nyasi zake zitakwenda kutikisika. Maaswimu hawa wawili, timu mbili kongwe, timu mbili kubwa kutokea hapa nchini kwetu Tanzania, wanakuja kukutana hapa kuwakilisha mchezo wa ligi kuu ya NBC msimu huu 2023 2024. Tunafahamu ni mzunguko wa pili, tayari tumekwisha kuwatazama katika mzunguko wa kwanza, ilikuwa ni Novemba 5, majira ya fulani tu hapa, namna gani ambavyo upinzani ulionekana, lakini historia iliandikwa kwa namna kubwa zaidi, maana si jambo la kawaida kushuhudia magoli mengi, kushuhudia upinzani uliochangamka zaidi kama siku ile ya Novemba 5, namna gani ambavyo Young Africa aliweza kujiwekea heshima na historia kubwa ya kumfunga hasimu wake kutokea Kariakoo jijini Dar es Salaam, huku Simba akiondoka na kichapo cha kilio cha mabao 5, yeye akiambulia goli moja tu. Ilikuwa ni jambo kubwa zaidi ambalo Young Africa anaendelea kujivunia mpaka siku hii ya leo. Wanaingia katika mchezo huu wakiwa na historia nzuri mkononi mwao, wakiwa na matumaini makubwa mkononi mwao na kusema ya kwamba wana uhakika mkubwa wa kuvuna ushindi tena kwa mara nyingine hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini ni maneno ambayo yanazidi kupingwa na upande wa pili Simba, haswa mashabiki wanayapinga sana kusema kwamba hawategemei kuona kile ambacho kilitokea hapa tarehe 5 ya Novemba kikajirudia tena, yani kukubali magoli 5 kuingia tena katika nyavu zao ni kitu ambacho wanajihakikishia hakitoweza kujirudia. Je, ni kipi ambacho wamekiandaa watu hawa wawili wote? Tutakuja kukifahamu hapa Majira saa 11 kamili. Mimi nipo hapa PMTV, bado tupo hapa. Tulikuahidi tutakuwakilishia zile ripoti zote ambazo zinazidi kuendelea hapa, matukio yote makubwa, exclusive interview pamoja na wadau wa soka, mashabiki wote wa pande zote mbili wana yapi ya kuyazungumza, siku ambayo walikuwa wanaizungumza kwa ukubwa zaidi, siku ambayo walikuwa wanaitamani kwa ukubwa zaidi kufika, imefika. Wana yapi ya kutuambia siku ya leo, tutaenda kuwasikiliza hapa. Nikwambie tu kitu kimoja, ni Wazee Day. Young Africa wao kama kawaida yao tuweza kuwasikia wanaiwakilisha siku hii adhimu kwa kuwapa heshima wazee wao ambao wanawakilisha klabu ya Young Africa. Wanasema leo ni mapigo ya kizee. Ni kweli Simba anakubali kupigwa mapigo ya kizee kama aliweza kuyasimulia afisa habari wao klabu ya Young Africa Ali Shabani Kamwe, na kusema kwamba ni mapigo ambayo mnyama hataweza kujishtukia anapigwa wapi, anaguswa wapi. Tutakuja kuyashuhudia hapa leo hii ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram, lakini nikukumbushe ya kwamba usiku wa deni haukawii kucha. Nimekuja kulihakikisha hili hapa leo hii. Ni usiku wa deni ambao ulikuwa unahakikishiwa kwamba kuna kisasi kikubwa ambacho kitakuja kulipwa hapa. Je, ni kweli ni deni ambalo litakuja kulipwa hapa? Nimekuja kuwahi mapema kabisa kujishuhudia namna gani ambavyo wapinzani hawa wawili wamekuja kutuhakikishia yale maandalizi yao na yule uchagizaji wao ulikuwa unaoendeleza kwa mwezi mzima, wanakuja kuonesha hapa siku hii leo ya tarehe 20 ndani ya mwezi wa 4 mwaka 2024. Picha safi kabisa na kusogezea director Visa, na huyu ni makini kwa kuhakikishia unapata matukio yote muhimu ambayo yanaendelea hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa. Salia nami tuyaangazie yapi ambayo yanajiri hapa. Ukitazama mbele yangu, nyuma yangu, kushoto kwangu ni namna gani ambavyo rangi zimezidi kutawala. Ni nyekundu pamoja na kijani ama njano tunaweza tukaigusia pia, maana hii ni rangi kubwa ambayo inawakilisha bendera ya Yanga ama tuseme Young Africa, wakali kutokea kule Jangwani. Mashabiki kama tulivyoweza kuwazoea tayari wamekwisha jitokeza, tayari wamekwisha anza safari yao ya kuingia hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, wakisubiria muda na wakati ufike kwa ajili ya kuweza kuwahi kuingia ndani na kwenda kusubiri yale ambayo wamekaa wakiyazungumza kwa muda mrefu zaidi. Endelea kuyatazama matukio yote kupitia PMTV.